Me, I want to raise something for you, my chiefs. Na Alfayo nilikuambia, I want to start a competition among our locations based on the numbers you have. Na tuna wasomi hapa watapiga hesabu, percentages. By mid next year, yule chief na assistant wake wameandikisha watu vipande ya kutosha in numbers, na mmepeleka kwenda kuchukua kadi ya kura. There's a lottery I'm putting on the table. Hiyo location nitawapatia 1 million. Nimeona juzi gavana moja kutoka Trans Nzoia anapinga mambo ya lifting vetting ya vipande, na imefanyika kuonekana kama vetting ya kuchukua vipande ni ya Wasomali kuno Northern Kenya. Hapana, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, Pokot, Turkana, all frontier counties were affected by vetting to get an ID. Na nyinyi machifu mnajua we have many people 60 year olds hawana vipande, ama si kweli? Ukienda kuchukua kipande unaulizwa maswali mpaka unachoka, unaondoka. Enda leta title deed ya babako, sijui kuka yako alikuwa nani, sijui nini nini, maswali ya kijingajinga mpaka mtu anachoka anaenda. Sasa although the president announced in Mandera kwamba there's no vetting, that order affects all of us. Hata hapa Bungoma, Busia, Trans Nzoia mpaka Turkana, no vetting for people to get IDs. Sasa wewe ni kwenda kujiandikisha na kupata kipande.